Yaani mtu anaweza ukamwibia gari ukaondoka, lakini sio nini. Ujaona watu wanaanguka vifafa kule mbele ya mawaziri. Mpaka unajiuliza kwa nini ukuiacha tu? Waachie wanadamu hawa watakuua. Ah, siwezi kuacha, ni urithi wa babu yangu. Mwisho wa siku unarogo, unakuwa na kibiongo. Mwanzo 28:10-20. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akalala huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika hata mbinguni. Tena tazama, malaika wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Haleluya. Anasema nchi hii uilalayo hakusema hiyo taifa la Tanzania ni lako. Alisema hapo unapokaa nimekupa nani? Wewe. Pigie Yesu makofi. Kuna kitu hapa nitaka uione kwamba nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kumiliki. Sio kila mahali angeweza kulala huyu nani? Huyu Yakobo. Ila eneo lile lilikuwa na umiliki. Lilikuwa na umiliki kamili wa Mungu. Ndiyo maana huyu ndugu ambaye ni nani? Yakobo, alipoamka, ule mstari wa 16 anasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Hapo unachotaka uelewe ni kitu kimoja. Sema ardhi ni unayoilala. Sema tena. Iwe ni ya nyumbani kwako, iwe ni ya hotelini au ya wapi? Ha? Au kwenye basi, msiba, shambani, eh? Ukiota hiyo ndoto kwamba hapa ninapokupa, hapa ulipolala ni kwako, ujue Mungu ameshakupa. Kwa mfano, watu waweze wasielewe. Nimeenda kuangalia kiwanja cha Kenge, si ndio? Baada ya kufika kwenye kile kiwanja cha Kenge, nikamwambia yule mtu, bwana, nataka ninunue nini? Kiwanja, si ndio? Baada ya kufika pale, sasa ninaota usiku ninanunua ule uwanja, yani nimejenga pale, najenga pale, ujue tayari Mungu ameshanipa pale. Eh? Lakini unaota haulipi pale, ujue tayari umepinzana nani? Na nani? Eh? Eh? So ardhi, ndani ya ardhi iko mipaka ya kimungu. Ile mipaka ya kimungu adui huwa anaivamia na kuiondosha ili awape watakao muabudu. Nani amenipata hapa? Eh? Yaani ndio maana watenda dhambi hao wana ardhi nyingi sana, alafu tunaenda kuomba msaada kwao. Bwana tusaidie, tufikie tu hapo. Ukiangalia unampenda sana Mungu. Yaani watu wanaomba majini, wamejenga majumba makubwa haya, ila wewe unaenda kanisani kila siku, hauna hata kiwanja. Si kwamba hauna, unacho, ila mindset yako. Na nataka niseme mafanikio ya mtu ya aina yoyote yapo kwenye kinywa chake. Eh? Kwa mfano, mimi nasema, naambia mapepo toka, yanafanyaje? Eh? It means kuna mafanikio yapo kwenye nini? Yapo kwenye vinywa vyetu. Ni kitu gani sasa tunakihitaji? Uwe na mamlaka. Mama Sabu, nataka upige tiles ndani. Eh?
Unavyowaza, yani Mungu sianipe hela niweke tiles. Ukienda kwa jirani yako ukaona tiles, unasikia wewe hujatamka, hujaamua. Tamka kila siku, hii nyumba yangu lazima iwekewe nini? Tiles. Lazima nitembelee kwenye tiles ili nije nianguke nivunje kiuno. Mara wengine hamjui kuzideki. Unaacha mapovu ya sabuni na ulivyo mnene unaanguka hapo hapo. Wanakuuliza shida nini? Ah, ni uchawi, kumbe sio nini? Ni kutokuwa nini? Na nini? Na hizo nini zinaitwa tiles zenyewe unazionaga kwa jirani. Kumbe wenzio wanatembeaga na vikanda mbili mle. Viebo vinavyonasa na nini? Tiles. Wewe unasema yani wanavaa viatu ndani, hujui maana yake. Mchungaji unayajua hayo? Au ukiingia kwenye nyumba za mtu unaweza kuwa mshamba. Sema Mungu anipe ardhi na anibariki kwa jina la Yesu. Sema fire. Fire. Wangapi wanataka kubarikiwa? Ardhi yako ikakombolewe. Ardhi yako ikakombolewe. Kwa jina la Yesu ikakombolewe.